Saa ingine nikiona hii porojo na upumbavu naona kwa magazeti eti mimi nitaenda kufanya kazi juu na nani, nifanye kazi na hawa watu mimi nawajua kuliko watu wengine mimi mnajua. You don't know these people. I know these people very well. How can I work with them? Mtu mwingine ameandika jana eti niende kufanya kazi juu na nani, huyo mata sitaki kutaja jina yake. Kufanya kazi mimi siwezi kufanya kazi na hawa watu. I know them very well and I know the stuff they are made of. Ni watu ambao you can't work with them. Their attitude towards public service and public resources is one you can't tolerate. Ndio mnaona nchi yetu hii, Mheshimiwa Munya ameuliza ni kitu gani kinafanyika? What is working in this country? There's only one thing that is working, looting the country. Hiyo ndio kazi tu inafanyika, wizi. Hakuna kazi ingine inafanyika. Kila siku ukiamuka ni wizi. Hiyo ndio wame perfect, yani kama ni PhD hiyo wanahitaji kuongezwa ingine ya pili ya looting, ya wizi, kupora nchi, destroying our country within 3 years. Look at where we are. Alafu sasa mtu aanze kuwa na ndoto eti unaweza kufanya kazi na watu sambuli kama hao. How? Hata afadhali uende ukae chini ya mti nyumbani pale na mama na baba zako na watu wako, badala ya kuambiwa ufanye kazi na watu kama hao. Shida ya kupanga nchi na maendeleo hakika inaonekana wazi imekuwa mzigo kwa hao wenzetu, na kazi yao kubwa, vile nimesema, rekodi yao kubwa ambao wameshikilia ni ya wizi. Sasa ndio kitu yao ya muhimu ya kufanya ni porojo na uongo. Kienda kwa social media sasa, hao ni kulipa bloggers, kwanza uvumi, sema hivi, sijui Kalonzo ameenda wapi, huo Matiang'i ameenda wapi, yo Munya alienda wapi. Hiyo ndio kazi ya kulipa bloggers, the serikali ya cyberspace ya bloggers, government by blogging, all government by bribery. Ikishindikana, wananchi wakiuliza maswali sana, waweke laini, wape shilingi 200 kila mtu. Wanasema hiyo ni empowerment. Mambo ya aibu, unaangalia unashangaa, for a country that has got the capacity that we have, how you can run such an incompetent establishment when you are just surrounded by plenty of resources to enable you manage the country differently. Wananchi tunawaomba tafadhali, haya mambo tunayazungumzia muyafikirie sana kwa makini tukienda mbele. Ndio naomba namba 4, vijana ambao mko hapa, tafadhali, ndugu na dada, chukueni kura. Tunaweza kuongea haya maneno namna hii, tupige dance, tuombe, sawa ni kuomba, sawa ni kupiga hiyo dance, lakini sasa kama hatuna kura na hatuendi kupiga kura katika kituo cha kupiga kura 2027, hatujabadilisha maisha yetu. Na njia tu ya kubadilisha haya maneno ni kuwa na kura. Chukua kura, tupige kura, tuwe tayari kufanya sehemu yetu kama wananchi, as faithful citizens, to move our country to the next level. Nikimalizia, mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wote, kwa sababu there is no one in this world who is endowed enough on their own to take our country to the next level. Lazima iwe ni teamwork, tutafanya sisi wote, lakini hiyo teamwork tuifanye pia kwa ukweli, kwa unyenyekevu na kwa heshima ya wenzetu wote, kwa sababu our country is going through some of the challenges it's going now because we have attempted some of these things in the past and they have not worked. Shortcuts, sometimes taking others for granted, not bothering about others' contribution. Mimi naomba tafadhali, sisi wote viongozi ambao mko hapa, tuwe na hiyo nia ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi sisi wote pamoja. You belong to where you belong to, but respect other people's views. Tukae pamoja, tusilazimishe mtu yeyote, because that's how we are going to build a health environment that will take us to the next level. Mimi nawashukuru nyote, nawaombea mema kwa kila kitu na kila wakati. Hayo yote ambayo mnaniuliza, mimi niko tayari kushirikiana na kila mtu na niko tayari kufanya kazi ya kutengeneza nchi yetu. Yale mambo ambayo yamefanyika si mambo ambayo hayawezi kurekebishwa, tutarekebisha. Mungu akitujalia tuvuke hiyo daraja.